Na dunda dunda moja kwa moja kutoka hapa mtaa wa South B, jiji kuu la Kenya, Nairobi, mahali ambapo nimesherehesha mikiki mikiki. Nataka niende moja kwa moja tena hadi katika kaunti ya Kakamega. Yanafanyika mashindano ya muhula wa pili baina ya shule za upili yanang'wananga wiki ijayo, na Mwasame yuko katika uwanja wa Bukhungu. Mara hii Mwasame, kuna nini?
Asante Makori, tuko hapa katika uwanja Bukhungu hapa shughuli ya mazoezi kwa shule ya sekondari ya Shanderema kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Hii ni shule ambayo imefuzu kuwakilisha kaunti ya Kakamega na eneo la magharibi kwa ujumla katika ngazi ya kitaifa. Mashindano haya yatakuwa yakifanyika hapa kwa muda wa wiki moja hivi. Hii ni mara ya kwanza kwa Shanderema kufika katika kiwango hiki, na kwa haraka haraka tutazungumza na mkufunzi wa timu hii aweze kutueleza, je, wako tayari? Kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanavutia ushindani mkali kutoka kwa timu ambazo zimebobea. Nazungumzia kila St Anthony's Kitale, kuna Agoro Sare kutoka kule Nyanza na kadhalika na kadhalika. Je, mko tayari? Anza kwa jina lako alafu tueleze.
Asante.
Takushikia.
Asante. Majina yangu ni Kevin Asuba, mimi ndio mkufunzi wa hii timu ya Shanderema, na nashukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta na tuko tayari hapa ni nyumbani na tumejipanga kumenyana na hao unasema magwiji, lakini mpira ni watu watakuwa 11, sitakuwa 11. Mi si mara yangu ya kwanza kufika katika ngazi hizi za kitaifa. Nimefika kabla kama coach miaka zilizopita kama 2014 tukashinda. But hao wanafunzi ni mara ya kwanza na tumejipanga, tuko tayari. Ile timu ambayo itakuja tutaicheza nayo vile imekuja.
La, awali ulikuwa na timu gani, shule gani, na leo ndio uko na Shanderema?
Nilikuwa Kakamega High School 2014 tukishinda National School uwanja huu huu, na mara hii tena nimekuja kuchukua mara kwa kikombe nikiwa kama coach wa hii timu.
Mara ya kwanza kwa vijana, hii ni ligi ambayo ni ngumu kidogo kwa sababu hapa ndio kuna talanta zinazochipuka. Je, umewatayarisha kivipi hawa vijana kuweza kuungana katika kipute hiki?
Vijana wamejitayarisha, wako sawa, wamefanya mazoezi, morale ukiangalia morale iko sawa, technical bench imefanya kazi na yenye imebaki ni kushinda tu, ndio jambo limebaki.
Asante. Wacha nizungumze na nahodha huu, nahodha wako na naambiwa vile vile ni mfungaji bora katika ile division, anaitwa anachezea Green Commandos. Anza kwa jina lako, timu yako iko tayari kivipi katika shindano hili?
Kwa majina ni Mark Shaban. Mimi ndo team captain Shanderema Boys High School, na kwa timu yangu tumejipanga sana kwa kuwa coach wetu ametuonyesha tactics zenye zitatusaidia kushinda nationals, cause we must pass through beat the big giants ndo tushinde kombe ya nationals. Kwa sisi tumepiga mazoezi yetu sana na we wish tutashinda.
Asante sana, nawatakia kila la heri. Basi mwanaspoti Makori, kumbuka kwamba vile vile St Anthony's Kitale tunaambiwa washafika katika eneo hili, wanapiga shughuli ya matayarisho kule katika uwanja wa Mumias Complex, wanajing'oa makali tayari kung'ang'ana na Shanderema na timu zingine ambazo zitakuwa zinafika hapa. Lakini usisahau kwamba vile vile timu kubwa Makori, usisahau hiyo timu kubwa hii. Makori, sukari kwako.
Mwasame huyu amepika na kuipakua moja kwa moja kutoka anga na ardhi.